Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi mimi namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu amenipigania, Mungu amenitetea, Mungu amenifanyia mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni juzi kuna msichana wangu alikuwa tu ni mjamzito. Mwanzo aliacha masomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliacha masomo yake kwa sababu ya fedha. Fedha ilikuwa inatatiza kiasi, ikabidi aache masomo yake akiwa kwa form 2. Bwana Yesu asifiwe. Kufikia mwaka juzi akapata shirika lingine pale hapo Pakistan. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anajifundisha pale ujuzi wa plumbing. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hilo shirika ni kama pia hiyo shirika pia huyo yule mkubwa alisema hawezi kusaidia tena wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Basi ile shirika ikabidi aache. Bwana Yesu asifiwe. Alipoacha sasa, akapata kijana akaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kufikia juzi alipokea mtoto wake msichana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo tu siku, kesho yake nikapigiwa simu, hata sikuwa natarajia hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni wa neema, na kama umemtegemea huyu Mungu kwa kweli hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Nilipigiwa simu nikaulizwa, wewe ni mamake Priska? Nikasema ndio, mimi ni mamake Priska. Na uko wapi? Nikasema niko Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema kufikia Januari tunataka msichana wako hapa. Msichana wako yuko vipi? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hata amejifungua usiku. Kwa hiyo ako na mtoto wa siku moja. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Wakasema haina shida, watoto hapa kuna watu wanaangalia watoto wameajiriwa, kwa hivyo watakuwa wako shuleni, wako boarding, watoto wanaangaliwa vizuri, wanahifadhiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye atakuwa anaendelea na masomo yake. Haleluya. Basi wapendwa, nilikuwa kweli nilimuona Mungu. Yaani nilibaki nikishangaa nikiwa nimesimama. Watu walikuwa wananiangalia, huyu dada leo ana nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hawakujua na hakuna mwenye nilimwambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilisikia kitu chengine hata sijui nimwambie nini Mungu. Kwa kweli kumbe ukimtegemea huyu Mungu huwa anatenda mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna kazini yangu, kuna maneno alikuwa ameniambia, akaniambia wewe hii kazi yako hii yenye unafanya hii yenye iko na pesa kidogo kidogo, huyu mtoto wako nafikiri atasoma mpaka amalize masomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia msichana wangu atasoma. Akasema hii si kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu hakuna mahali kwenye anaenda. Haleluya. Lakini nashukuru Mungu alisoma akafika hiyo form 2. Kwa kweli fedha zilikatika, lakini saa hii Mungu ameregesha. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii mtoto wangu ikifikia Januari anaenda kwa masomo yake, anarudi kwa masomo yake na aendelee na masomo yake, na Mungu pia atamtangulia katika hayo masomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, hata kama yani kuna jambo yani umelitamani kwa roho yako na pengine hauna ule uwezo, Bwana Yesu asifiwe, wewe mwachie tu Mungu. Mungu atakutendea. Mungu wetu huwa ni Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu wa upendo na anapenda kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme eti mimi pengine siwezi fanyiwa kama vile alivyofanyiwa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana wakati wake na kila mtu ana siku yake ambayo Mungu amemtengea ampe baraka yake. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana.